Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Kwenye video hii nimewaletea aina tofauti tofauti ya jinsi ya kupika vitoweo, yani kama kuku, nyama, samaki, mapishi tofauti tofauti ya vyakula hivi. Kwa hiyo chakula cha kwanza ama kitoweo cha kwanza ni kuku wa maziwa mala wa kubake kwa oven.
Kwa hiyo hapo niko na kuku wangu, kuku mzima wa medium size. Kwa hiyo nitatia kitunguu thomu nilichokisaga pamoja na tangawizi vijiko viwili vikubwa, chumvi kiasi chako. Nitaweka chicken masala kijiko kimoja kidogo, yani kijiko cha chai, paprika kijiko kimoja na nusu cha chai, dania ya unga kijiko kimoja cha chai, pilipili manga kijiko kimoja cha chai, mafuta ya kupikia au mafuta ya uto vijiko viwili vikubwa. Alafu nitaweka na maziwa mala au mtindi kikombe kimoja. Alafu nitakamulia ndimu au limau moja. Kisha nitachanganya kila kitu vizuri. Ama pia unaweza ukachanganya mahitaji yote kwenye maziwa mala, alafu baadaye ukamwagilia kwenye huu kuku, alafu ukachanganya. Na pia kwa nyama unaweza pia ukafanya hivi hivi. Kwa hiyo kisha mfunike kuku wako, umwache kwa jisaji moja ili madawa yazidi kukolea ndani, kuingia ndani. Na baada hapo mpe kuku wako kwa moto wa 250 degrees Celsius kwa takriban jisaji moja, kwa moto wa juu na chini kwa takriban jisaji moja. Na pia badala ya oven unaweza ukatumia makaa, ukamfinika kuku wako kwa makaa ya juu na chini. Na ukimwona kuku wako bado ana maji mengi, yani hajakauka, unaweza ukaongeza muda, yani jisaji moja ukaongeza muda zaidi ili akauke vizuri. Na baada hapo kuku wetu yuko tayari. Kwa hiyo utampakua. Unaweza ukaandaa kuku huyu kwa chips, wali, unaweza pia ukaandaa kwa mkate wa mofa au chakula kingine chochote utakachopenda mwenyewe. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Kama nilivyotangulia kusema, unaweza ukapika kwa design hii hii kutumia nyama. Video ya nyama iko hapa kwenye YouTube channel yangu, nitawekea link kwenye description box. Na pia mkijaribu mapishi haya msisahau kunitag Instagram na pia kunifollow Instagram na kulike page yangu ya Facebook @farwatskitchen. Na pia unaweza ukampamba kuku wako kwa tomato kama hivi, au unaweza ukampamba kwa pilipili boga au cucumber.
Na mapishi ya pili ni jinsi ya kupika nyama kavu.
Kwa hiyo hapo niko na nyama nusu, nitatia chumvi kijiko kimoja, ila unaweza ukatia chumvi ukaongeza ama ukapunguza kulingana na mapendeleo yako. Alafu nitatia na paprika na pilipili manga, alafu pia nitatia na mutton masala, na pia unaweza ukaongeza spices nyingine zozote utakazopenda wewe mwenyewe. Alafu pia nitatia na ndimu ya unga, ila ukipata ile ndimu nzima, ndimu ya kawaida ni vizuri zaidi. Alafu nitatia na kitunguu thomu nilichokisaga pamoja na tangawizi. Hii tangawizi inasaidia kulainisha nyama zaidi. Alafu nitatia na maziwa mala kiasi. Alafu hapo nitaongeza kitunguu thomu kwa sababu nakiona kambe kimekuwa kidogo. Alafu nitachanganya nyama yangu vizuri. Nitaichanganya vizuri. Okay, nilisahau kutia mafuta ya uto, yani mafuta ya kupikia, cooking oil. Kwa hiyo pia nitatia vijiko viwili. Alafu nitachanganya nyama yangu, nitaichanganya tena nyama yangu. Alafu niiache kwa takriban muda wa nusu saa, ila ukiiacha kwa muda mrefu zaidi ni bora zaidi. Alafu nitaibake Nyama yangu kwa oven, ila pia unaweza ukatumia gas ukaweka moto, moto mdogo mdogo sana. Na baada ya hapo nyama yetu iko tayari, unaweza ukala kwa. Asante.
Mapishi ya tatu ni jinsi ya kupika samaki wa kupaka.
Kwa hiyo hapo niko na samaki wangu mmoja pamoja na kitunguu thomu nilichokisaga pamoja na tangawizi. Nitatia pilipili manga, fish masala pamoja na nitatia na ndimu ya unga, ila unaweza ukatumia ndimu ya kawaida ambayo kwamba ni bora zaidi. Alafu nitatia na chumvi. Nitachanganya kila kitu vizuri. Alafu nitaanza kumpaka samaki wangu. Nitampaka samaki wangu kama mnavyoona hapo. Na baada ya hapo nitaanza kumpaka mafuta. Na mafuta usimpake na brashi kwa sababu itatoa hayo madawa au madawa yanaweza yakatoka. Kwa hivyo namnyunyizia samaki wangu mafuta kwa mkono ili haya madawa pamoja na kitunguu thomu zisitoke. Kwa hiyo nitamnyunyizia tu na mkono kama hivyo mnavyoona. Na haya mafuta yanasaidia samaki asishike kwenye chuma wakati wa kumchoma. Kwa hiyo nitampaka mafuta vizuri, na baadaye hapo nitamweka kwenye chuma. Na kwenye chuma chini nimeweka tray, alafu nimeweka na hii karatasi ili tray yangu isiharibike. Alafu nitambake samaki wangu, nitamchoma. Unaweza ukamchoma kwa oven ama hata kwa makaa. Huku samaki akiendelea kuiva, nitaendelea na tui letu. Kwa hiyo hapo nimetia curry powder, pilipili manga, mdalasini, kitunguu na kitunguu thomu pamoja na chumvi. Nitakoroga vizuri. Alafu nitaiweka motoni nianze kulipika hili tui. Na hakikisha tui lako ni zito ili lishikane haraka. Ili lishikane. Kwa hiyo tui likishakuwa zito kama hivyo, hili ni dhihirisho kuwa liko tayari. Hivi ndio tui letu linatakikana liwe. Na baada hapo nitaanza kumpaka samaki wangu. Kwa hiyo mimi leo nampaka kwenye chuma cha chapati. Nimemweka kwenye chuma cha chapati alafu nimeweka kwenye moto ndio nampaka. Ile unaweza ukampaka kwenye kile kile chuma ulichomchomea. Kwa hiyo nitampaka upande mmoja alafu nitageuza upande wa pili pia nimpake. Na baada ya hapo samaki wetu yuko tayari. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau.
Mapishi mengine ni ya kuku wa breadcrumbs na mayai.
Kwa hiyo hapo niko na kuku ambaye kwamba nimemuosha kisha nikahakikisha nimetoa maji yote, yani akawa mkavu, kisha nimetia chumvi, nitatia na kitunguu thomu nilichokisaga pamoja na tangawizi, paprika, pilipili manga, kisha nitatia chicken masala, limau, unaweza ukatumia limau au ndimu. Nitatoa hizo kokwa za limau zilizokuwa zimeingia, kisha nitachanganya vizuri. Na kama nilivyotangulia kusema, hakikisha kuku wako baada ya kumkatakata na kumwosha unayatoa maji yote, unahakikisha ni mkavu. Kwa hiyo nitamchanganya vizuri. Alafu kama mnavyoona hapo nimemkata huo mstari hapo katikati ili madawa yaingie vizuri kama hivyo mnavyoona. Kisha nitamwacha kuku kwa muda. Nitaendelea na matayarisho mengine. Hapo niko na mayai, nitatia chumvi alafu niyapige. Kisha nitachukua kuku nimtie kwenye mayai, kisha nimtie kwenye breadcrumbs. Kuku baada ya kumtia madawa nilimwacha kwa muda. Unaweza ukamwacha kwa muda mrefu zaidi ili madawa yazidi kukolea, kama ni jisaji moja, mawili au hata matatu au zaidi. Kwa hiyo nikishamtia kwenye mayai nitamtia kwenye breadcrumbs. Nitafanya hivyo kwa kila kipande cha kuku kama mnavyoona hivyo. Nitaendelea na vipande vingine. Kisha nitabandika mafuta motoni, na ikishashika moto nitaanza kuwakanga kuku wangu. Na hakikisha mafuta hayashiki moto sana, na pia usiwapike kuku wako kwa moto mkubwa, wapike kwa moto mdogo mdogo ili waive vizuri ndani na washike rangi nzuri. Wasishike rangi wakati ndani bado hawajaiva. Kwa hivyo wapike kwa moto mdogo mdogo ili waive vizuri na rangi pia iwe nzuri. Kwa hiyo baada hapo kuku wetu wako tayari. Nitawatoa kwenye mafuta kama hivyo mnavyoona. Na baada hapo kuku wetu wako tayari. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu.
Na mapishi mengine ni ya samaki wa kukaanga.
Nitaanza kwa kuchanganya viungo. Kwa hiyo hapo niko na kitunguu thomu, chumvi, fish masala, alafu nitakamulia na limau. Unaweza ukaongezea pia pilipili manga. Nitatoa hizo kokwa za limau. Unaweza ukatumia pia limau au ndimu. Alafu nitaanza kuwapaka samaki wangu. Kama mnavyoona hao samaki wamesafishwa vizuri, alafu nikawakata mistari ili madawa yaingie vizuri, ili hivyo viungo viingie vizuri. Waona kama mstari kama huo na huo. Na samaki unaweza ukatumia aina yoyote unayopenda. Kisha baada hapo nitawakanga samaki wangu, nitabandika mafuta motoni, na ikishashika moto nitawatia samaki wangu niwakange, na wakishaiva upande mmoja nitawageuza upande wa pili pia uive. Na baada hapo samaki wetu wako tayari. Nitawatoa kwenye mafuta, na hakikisha ukiwatia pale kwenye sahani unaweka kitu juu. Asanteni.